Tuishukuru serikali ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan na jopo lake na wenzake ambao wanaongoza nchi hii, wametengeneza mazingira rafiki. Mazingira rafiki kwa nani? Kwa wawekezaji. Leo makampuni ya usafirishaji yanaongozwa na Silent Ocean, kila mtu anafanya kwa ubora wa kiaina yake, lakini Silent Ocean imekuwa ikichonga barabara. Lakini pia serikali hii ya awamu ya sita imetengeneza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara, na ndio maana unaona wafanyabiashara kila siku wanaongezeka, sababu tayari serikali imetengeneza mfumo rafiki wa mfanyabiashara, namna ya kulipa kodi, namna ya kupata faida na namna ya kuhudumia jamii yake. Kwa hiyo serikali imefanya kitu kikubwa sana chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Walichokifanya ni tija kwa taifa hili, na leo tuko hapa tunajivunia uwepo wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ndio maana unaona kampeni kama hizi zinarudi kwa jamii zimekuwa zikifanyika. Serikali imeplay part yake, lakini na makampuni na taasisi binafsi zimeplay part yake. Hongera kwa serikali, lakini tuipongeze Silent Ocean, wamekuwa wabunifu kila mwaka, kila msimu. Silent Ocean wamekuwa wabunifu katika sekta hii ya usafirishaji. Sasa hivi tumeingia angani kwa Uturuki na Marekani, lakini kwenye meli sisi ni manguli, ndio maana tukaitwa Simba wa Bahari. Ndugu zangu waandishi wa habari, tusipepese macho. Tusipepese macho. Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo wataendelea kulead hii game ya usafirishaji wa baharini, lakini na wa angani. Hakuna kama Silent Ocean. Nikiwa kama balozi najivunia uwepo wangu kwenye kampuni mama bora kama hii Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mna swali lolote la ziada niulizeni.
Okay, hapo umezungumzia kuhusu ndio balozi wa kudumu. Kauli yako ni kama vile inampiga kijembe aliyekuwa mwenzio ambaye mnafanya naye kazi pamoja, namzungumzia Baba Levo. Labda status yake kwenye shavu la ubalozi hapa ikoje?
Mfumo umebadilika sasa hivi. Taasisi mfumo umebadilika. Kwa sababu umeona pale Madam Anita ni CEO sasa hivi. CEO anataka lete CV yako tuone elimu yako ikoje. Kwa hiyo mfumo umebadilika. Kwa hiyo mfumo unahitaji, ukiwa na elimu unapewa mkataba wa mwaka na mwaka. Ukiwa darasa la saba unakuwa unapata miezi sita sita. Ndio maana hata kuna sehemu kama hizi hawezi kuitwa kwa sababu unahitaji IQ, thinking capacity kubwa. Kwa hiyo yeye mtakuwa mnamuona kuna zile za kupiga kelele, nyinyi mtakuwa mnamuona kuna zile za kupiga kelele, mtakuwa mnamuona kule.
Okay. Unamaanisha kwamba elimu ya Baba Levo ndio imemkosesha shavu la kuendelea kuwa balozi wa kudumu wa Silent?
Yupo yeye yupo, sio kama amekosa shavu, yupo, lakini kuna baadhi ya matukio hawezi kuwa invited. Lakini yale ya kupiga kelele mtaani, ya kuvua mashati, ya kutembea barabarani ataendelea kuwepo kwa sababu bado tunahitaji nani kelele kama zile. Lakini tunapotaka ubunifu, tunapotaka elimu izungumze, tunapotaka mawazo mapya, yeye itabidi anakuwa anatusubiri.
Okay, siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz ambaye unamuita Mwambino, na tuliona uliposti ujumbe pale kwenye Instagram, lakini jana yake ulimkandia ukisema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaingia kwa P Diddy akatoka salama. Labda pengine labda ina ishara gani zote mbili hizo?
Ni kweli. Ishara gani ya nini? Mimi nipo, ishara gani ya nini? Mimi nipo kwenye kampuni bora hapa Silent Ocean, unaniletea mtu ambaye hana ndoto, anataka anawezeka kuwa tajiri. Unaweza kuwa tajiri hujakutana na wafanyabiashara wenzio? Hauwezi kuwa tajiri kama hujakutana na wafanyabiashara. Hapa wafanyabiashara wanakuja hapa ni matajiri, wana IQ kubwa.
Wanaosema Baba Levo unamzunguka wewe, wao wanaambia
Elimu, shehe, kuna muda elimu haihitaji kuzunguka. Siwezi kuzunguka, ni elimu. Yaani kuna muda makaratasi, paperwork inafanya kazi. Paperwork, yani katika maisha nikwambie mdogo wangu, unaweza ukafanya vitu vingi vya kijanja janja, lakini when it come about paperwork hauwezi kuzunguruka. Nimeenda Marekani, nimesema tu leo napata visa, kesho naenda Marekani, nimeenda. Yeye yuko wapi?
shapata visa yule pale.
Saizi ndio kupata visa haijalishi lini anaenda, anahangaika kwa kusanya watu wamchangie. Ndio ujue shule inategemea shule, IQ hapo ndio inapofanya kazi.
Okay, tumalize. Anything you wanna tell watu ambao
La mwisho kabisa naomba niwaambie wafanyabiashara, tupo sehemu sahihi. Kuwepo karibu au kutengeneza ndoa au kutengeneza kumbato na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo haujapoteza. Upo sehemu sahihi, haujapoteza, kwa sababu ndio sehemu pekee uaminifu, mzigo kufika kwa wakati, lakini mzigo wako kukufikia pale ulipo. Sisi Silent Ocean hatujisifii, lakini hii biashara tunaijua. Ninapokuambia tunasafirisha ndani ya siku 28 mpaka 30, hatutanii. Ninapokuambia mzigo utaufika kwa wakati, hatutanii. Ninaposema usalama wa bidhaa zako, hatutanii. Tunaposema tunakusaidia wewe mfanyabiashara unapokoma kutoa mzigo wako, hatutanii. Muunganiko wa CRDB na Silent Ocean umefanya na Soloka. Lakini pia sisi ndo kampuni ambayo namba moja tunakusikiliza.
Wewe mteja, tunakusikiliza mawazo yako. Kama una ups and down, una changamoto, tunakusikiliza sisi na tunahakikisha kuwa tunafanikiwa pamoja. Hii ndio Silent Ocean Simba Bahari, na ndio maana sasa hivi tumekuja na kampeni nzuri ambayo ukiagiza hujapoteza. Maanake ukiagiza unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye draw. Unapoingia kwenye draw una uhakika wa kuondoka na bidhaa mojawapo, pikipiki, guta, gari, anakonda, vyote hivyo vipo kwa sababu yako. La mwisho, lakini si la mwisho kwa umuhimu, la mwisho si la mwisho kwa umuhimu, mpeni salamu Mwambino, asidanganye. Mafuta amefanya kazi na tunajua kwa P Diddy hajachomoka.